Okay, so guys, welcome banze to our subscribers wale I told you before tunaenda Murang'a. Yeah, so as you can see tuko OTC saa hizi. You can see unaona magari, yeah. Hizi ni gari za kwenda Murang'a. Yeah, we're beginning the journey now. Yeah, so saa hizi ni saa ngapi? Saa ngapi? Around four, tuko exactly 12:03. So nataka niwahesabie venye kwenda Murang'a ni rahisi na ni very very a short distance. Ni ushago lakini ni a short distance. So gari tunaingia ndio ile iko pale, ile imeandikwa Texas. Yeah. Hiyo ndio tunaingia. So hiyo ndo kadere ni vile hatujampata kwanza, tungeingia na yeye tubonge kiasi. So guys, as I told you earlier, lazima leo tufike Murang'a tufanye ka vlog kidogo niwaonyeshe lifestyle ya Murang'a. Yeah, so watch me as we continue the journey tufike. Na wale ma returning subscribers, shukrani sana. The new subscribers, continue subscribing.
So guys, this is the famous OTC. Huku sasa ndo magari za kwenda mostly zenye zinaendanga sasa side za Central zihuchukuliwa. Don't mind vile nilikuwa chukua video hiyo design juu pia unajua hapo ni tao manze, ningewachukulia video manze mtu mwingine anipostie huko mbele. Yeah, ni mbaya, ni mbaya tao, mambo ni mbaya. Yeah, as you can see sasa hii ni Thika Road, the Thika Super Highway manze. Huku saa gari ni kusonga kusonga. Hapa gari ilikuwa imechezea speed ya, I confirmed ilikuwa around speed ya one something, I think one ilikuwa around 110 huko. So guys, hapa mbele kuna bridge. So hiyo bridge ni sasa separation ya hizi barabara. So ile bridge unaona pale, watu wenye wanaendanga Kitui, Garissa nini, wanaendanga wanapiga turn, wanapita hiyo bridge wanaenda Thika, then wanaenda wakimalizia mpaka Garissa na huko Matuu nini. So tukiendelea hivi tunaendelea na watu wa Meru, watu wa Murang'a, watu wa Nyeri. Yeah, I don't have the full details ya hii barabara inaenda hadi wapi mwisho, but I know watu wa Meru, Nyeri wanafuatanga hii barabara. Then sasa kuna mahali separation ita happen. Utaona sasa I will just post everything. Nitakuwa naweka hiyo highlight ya majina. So pale separation ya watu wa Murang'a, Nyeri na Meru pale wanapiganianga kunaitangwa Kenol. Ni place inajulikana sana. So hiyo ndo place tutaturn. So in just a few minutes uone tumepiga hiyo turn. Yeah. Naona bado gari inachezea ile speed niliwaambia. Hapa ni kusonga tu, gari inakuwaga tu iko freestyle. Yeah.
As I told you earlier, so after a few minutes ni kufika sasa Kenol. So this is the famous Kenol. Pale sasa diversion. Hizo gari zimeenda hivyo sasa, I guess hata hiyo basi ni ya na huko Meru, ya Mwea na huko. So sisi tunaingilia kaka njia na hivyo sasa ndio tunaenda sasa after Kenol tunaenda sasa tukiendanga mpaka Murang'a. So kutoka hapa until Murang'a approximately ukitake a lot of time ni around 30 minutes to 40 minutes utakuwa umefika. Yeah, ni katown kakubwa. Kuna wale watu wa sherehe wanakujanga kuiva hapa, kuiva Kenol. Yeah. Yeah, hiyo base unaona ni watu wa choma. Yeah, so ni it's a big town. Ni vile siku capture vizuri. Yeah. So sasa ndio tunateremkia mpaka sasa Murang'a. So guys, this is now Murang'a. Hii ni Murang'a town but bado hujafika Murang'a town. So uko mbele ndio kuna Murang'a town. But unaona hiyo gari pale imetokea. So tunaenda na hiyo njia yenye imetokea. So hii ni kwenda Kangema. So njia yenye tumeacha ndio inaenda Murang'a town. The town is just there, si ati iko mbali. Ni mahali hata unaweza foot. So this is our way to the where we were going to, but tulikuwa tunaenda kushukia. As you can see sasa hii njia inaenda pale inaitwa Kangema.
Basi hatufiki Kangema, si tunafika sasa nyuma ya Kangema. Ya mahali kunaitwa Kathĩnja.
So guys, so after 2 hours tuko Murang'a sasa hivi, ukiangalia unaweza angalia. You can see we are at Murang'a, hapa kunaitwa Gathĩnja. Yeah. So it's the time sasa tume alert.
Nyamaza mamo.
Tume alight.
Nyama.
Alight, si ndio? Tume alight. Sasa we have a short distance to cover. Yeah, tu sasa niwaonyeshe lifestyle ya huku. The difference between this place and the places you know. Yeah, you can see the way it's green. Na kujanyesha kaa Nairobi, maonyesha ya huku. Kujanyesha. Yeah, na kuko green mbaya.
So as you can see, so this I want to show you how Kikuyu land looks like. Unaona ni milima. So hizo milima mnaambiangwa kuna milima mingi, hiyo si uongo. As you can see sasa hapa ni kupanda mlima tunapanda. Umeona huyo mpaka anapanguza jasho. Mwenye amepiga luku Louis Vuitton. Piga panguza jasho hapo ni noma bana. Hiyo mlima haikuwa mchezo. Yeah. So that's my bro, that's my dad. Yeah. So tuliamua tu haina haja tupande hata gari ama nduthi. So we had to foot. Ndio at least tupate kitu ya kuwapostia. Yeah, as you can see hiyo mlima ni kubwa. I think after, yeah, bado hiyo mlima ni big. Tumecheki huyo mzee sasa ametugotea, si tukagoteka. Hivyo ndio Wakikuyu huishi manze. Kitu inabamba manze. Like hata unagotewa na mtu mwenye hujui ama unagotea mtu mwenye hujui. Huwezi pita mtu tu hivyo. Ukipita ni kama anaonanga wewe sasa wewe si mtu mzuri, which is a good thing. Yeah, one thing. Oga ni kachoche tu fulani tuliamua kupitia juu tuliona hatuwezi enda na shortcut, nini long cut, so tuliamua tutumie ka shortcut. As you can see, unaona pia iko na kamto fulani, kamtaro, but hiyo mtaro inakuwaga ni ya kunyunyuzia manini mimea zingine huku ziko huku kando maji. Yeah, as you can see, pia hizi vitu ziko hapa, hii ka fence ni chakula ya mbuzi. So hizi zikuja kukatakatwa zinapelekewa mbuzi. So hivyo ndo mzee alikuwa anachapia. As you can see. So hiyo yenye nimepita hiyo ni nduma. Yeah. So haka ni kachoche tu fulani. Ka humble choche hii na huwezi nyongewa hapa. But hii ni inaitangwa arrowroots. Hizi sasa ndio nduma manze. Hizo ndio nduma. Na venye unaona pia mzee ananionyesha sasa ati shamba ya shosho. Onyesha mahali imetoka na mahali imefika. Ehe. Yeah, na hivyo ndo tulimaliza hiyo tu. Guys, hapa nilisahau manze, nikaanza dance za Kativui, nilisahau niko Kikuyuni. Manze ni ngori mbaya. So as you can see guys, Kikuyu is one of the best places you can visit. You can see hiyo sasa ni mteremko, watu wanateremkanga wakibeba kahawa. Yeah, you can see hiyo mteremko sasa, huyo mzae I guess alikuwa ametoka kubeba kahawa. Ndio sasa tumefika. Hiyo mteremko I guess ni around meters kadhaa, usiione tu hivyo. Yeah, bado kupanda, unaona huko shosho venye una shosho wako huko na madhe fulani wamelemewa mbaya. Yeah. So Murang'a, but these are the best scenes. Since you're not yet done, meet Ndegwe and Kamori. So Ndegwe ni huyu mwenye ako na pembe kubwa, Kamori ni mwingine ako na pembe kadogo. Yeah, so Kikuyu land karibu kila mtu ako na hizi dairy cows. Huwezi pata hizi ng'ombe zingine kaza za Wamasai. So maziwa huku ni mingi. Huku watu wanaoga tu na maziwa. Na zinakula kitu inaitwa thara. Yeah, meet ikondo. Ikondo sijui venye wanaziitanga. Basi unaona hii inakula matawi ya mandizi. So they do eat good na hakuna kutoka toka. And then finally you meet sawa kitu yenye hasa huku watu wanapandisha sana. So this is kahawa, kwa watu hawajui kahawa. Hiyo ni coffee, hii ni mandizi. And behind hiyo mandizi kuna sasa napier grass. Napier grass huku wanaziita thara. So hizi ndo zinakuliwa na hizo ng'ombe. So zinaweza kula hizi vitu, hizi mandizi. Yeah, you can see the plants of the way they are. Sasa hii ndio thara. Yeah, you can see the thara. So that's how napier grass looks like kwa wenye hawajui. Yes, unaona tu ni kitu like huku wanakuja na huku na kila mtu lazima utembee na panga. Ukuje ukatakate uweke kwa gunia upelekee ng'ombe. Ng'ombe za huku hazitembeangi kazi za Wamasai.
Yeah, and you can see huyo I guess alikuwa sasa amekuja kutafuta hizo thara apeleke ng'ombe. Yeah, ndio maana alafu unaona venye milima ni mingi huku. So this was my final take. Manze, thank you kwa kuwatch video yangu. Nitawaletea vlog ingine ya place ingine. Shukran.